Alberto, kilichompata mtani wako pale Mbalali Mbeya ni moja kati ya stori ambayo inazungumzwa sana kwa sasa hivi, mtani wako kufungwa na IHEFU. Kwanza tuanzie hapa, wewe naona mchezo Mbeya pia. Kwanza mtani wako vipi?
Sikavuna alichokipanda. Kavuna alichokipanda. Uwanja ule anaujua. Na IHEFU na Yanga wakiwa na historia nzuri. Na Yanga kwa IHEFU toka IHEFU iko daraja ya kwanza, rafiki anamsumbua IHEFU. Ana kocha wa Yanga sasa hivi ni mgeni, si ndio? Labda hawajampa historia ya IHEFU. Na ndio maana akaenda kwa kutokuiheshimu IHEFU kutokana na kikosi alichokipanga. Matokeo yake IHEFU amemwadhibu. Kwanza unapocheza mashindano haya lazima kwanza umheshimu mpinzani wako, hata kama unamjua ni mbovu kiasi gani, lakini kwanza mheshimu. Mimi nafikiri Yanga hawakuheshimu IHEFU, na wakiangalia historia yao wanafungwa sana na IHEFU. Hata mechi yao ya Dar es Salaam ile pale kipindi kile Yanga ishinda goli moja ni kwa mbinde sana. Sasa unapoingia na IHEFU kwa timu kama Yanga lazima wajipange. Sisi hatuna wasiwasi. Sisi tuko vizuri, lakini wao wanapoingia na IHEFU lazima wajipange.
Baada ya Yanga kufungwa, ligi ya msimu huu unaionaje? Moja kati ya ligi ambayo watu tumeona wanadondosha alama mapema, timu kubwa kama Yanga, japokuwa na Simba pia ni timu kubwa vile vile. Ligi ya msimu huu unaionaje Alberto?
Ligi ni ngumu, timu zote zimejipanga. Alafu ukichukulia mdhamini anayedhamini ligi ya Tanzania Azam wanatoa hela nyingi sana, NBC wanatoa hela nyingi. Kwa hiyo sasa kila timu imejiandaa. Kwa hiyo unapokwenda kucheza na timu yoyote ya ile ambayo iko ligi kuu, kwanza waheshimu. Usiangalie ukubwa wako uliokuwa nao. Sasa sisi ndio maana sisi zote tunaingia uwanjani hatuangalii tunacheza na nani. Sisi tunaangalia, tunafuata matokeo. Tumeshinda, tumetoa draw, tumefungwa, tunajipanga kwa mechi nyingine. Umeona kama mechi ya leo na Prison. Sisi tunakwenda kutafuta matokeo. Hatuendi kuangalia nani kafanya nini au Yanga kafanya nini. Sisi tunakwenda matokeo. Kwa hiyo kilichopata Yanga jana ni haki yao, kwa sababu walikwenda kutokuheshimu, na ligi ni ngumu, timu zote zimejisajili, timu zote zimejiandaa vizuri. Usitegemee tu kwamba kwa sababu una kikosi kizuri, una sabu nzuri kwamba utashinda kila mechi. Hapana, hata timu za Ulaya unaona zinafungwa. Umeona Manchester kafungwa nyumbani kwake na Galatasaray, kafungwa Man City, kafungwa juzi kwenye ligi. Kwa hiyo ligi yote ni ngumu, ligi yote ni ngumu.
Walikuwa wanasema sana Simba, Robertinho anashindwa kupanga kikosi, Robertinho hana uwezo wa kuifundisha Simba mpira ambao unachezwa na Simba sio mzuri uwanjani. Vipi hapa?
Sisi ni timu kubwa sana. Sisi hatuangalii uchezaji, sisi hatuangalii watu wanataka tufanye nini uwanjani. Simba wanaangalia. Unajua mashindano haya kwanza utafute nafasi ya kuingia group stage, si ndio? Tumeingia. Huo mpira kutoka kuwafurahisha watu, tuicheza mpira sisi na Wydad. Tulikuwa na asilimia karibuni 67. Wydad walikuwa asilimia 33, lakini bado walitufunga. Kwa hiyo usiangalie zile asilimia za mchezo za uwanjani kwamba wafurahisha watu. Kwanza tafuta matokeo. Mashindano yote ambayo unashiriki kama tunashiriki sisi ni magumu. Pale Dynamo sio timu ndogo kama unavyofikiria. Ni timu kubwa. Umeona? Umeona kule tulitoa draw 2-2. Walipokuja hapa nyewe walikuwa hawana cha kupoteza. Umeona? Kwa sisi ndio tuna mechi ngumu kuliko wao. Kwa sababu umeona alichoingia, walivyoingia tu katafuta goli wakalipata. Kama wangepo makini wangepata goli la pili, Simba kwa bye bye. Umeona tulivyosafa mpaka wamejifunga. Umeona? Mpaka wamejifunga ndio sisi tunapata matokeo ya 2-2, ya 1-1 Dar es Salaam. Ikatubeba si ile sare ya kule kwao 2-2, si ndio? Kwamba tumefunga magoli mengi ugenini. Kwa hiyo unapoingia kwenye mashindano kwanza tafuta kile unachokitaka. Baada ya hapo sasa ndio wafurahishe watu. Kwa hiyo wakati jukwani wakipiga kelele kwamba oh, Simba haifurahishi, unataka kufurahisha nini? Kama unataka kufurahisha nenda kaangalie Twanga Pepeta huko au kitu kingine, kaangalie, nenda kwenye show yote ya kina Diamond, kaangalie show ili uenjoy. Mpira ni kazi kubwa sana. Watu wanafikiria kitu kidogo, mpira ni kazi kubwa sana. Robertinho anafanya kazi kubwa sana pale. Kuifanya timu ipate kwanza matokeo ya kuingia group stage. Sasa kuwafurahisha watu alafu kishafurahi. Haya Yanga wanasema mpira mzuri, jana wamepigwa na IHEFU goli 2-1. Si ndio? Sio wamepigwa 2-1 jana. Haya umefurahi nani sasa? Kafurahi yeye alicheza mpira mzuri amefurahi. Wameanza kulalamika. Sasa sasa kushona uchawi kule. Washaanza kulalamika.
Nakwambia Mbalali sio kuzuri.
Wasema wao wametumwa. Wametumwa na nani? Na nyewe mheshimu na mwenyewe mtakao kucheza mpira kufurahisha watu. Na sio kwa na mpira Yanga sio mpira wanao, mpira wanao mzuri. Hapana. Media wamezishika sana media. Yaani nyewe wamewakamateni. Yaani sasa kesi kwamba ni historia Yanga yote lazima. Simesikia juzi mchambuzi mkubwa wa mpira kasema kwamba Simba ni wazuri, Yanga sio wazuri kama wanavyoonekana. Ni bahasha za GSM. Usiuliona ile yule mchambuzi mkubwa alivyoongea. Sasa sisi tuseme nini?
Bahasha za GSM kwa wapi sasa upande huu?
Kwa waandishi kama nyie, bwana andikeni tu vizuri Simba Yanga anaopiga mpira mwingi. Lakini kweli wanapiga mpira mwingi? Na tuliambiwa mechi 10 goli 50.
Ndio? Mechi hii ya tatu eh? Hii mechi ya nne, si ndio wamecheza Yanga? Wana goli ngapi? Si zile 5-5 na hii moja si ngapi zile si? Haya. Ligi ni ngumu, wasifikirie kwamba ligi ni mteremko kwamba utaingia utashinda tu utapiga mtu goli, hapana.
Kwa maana hiyo nataka useme kwamba Yanga msimu huu kama wanajisifia vitu ambavyo wao wenyewe hawaviwezi.
Yaani hivi media zinawabeba sana Yanga. Yaani Yanga wameishika media na mchambuzi na ule msemaji wao kama kashawakamata watu wa media. Umeona kwamba waizungumzie vizuri tu Yanga. Lakini yote kwa yote hataki kuamini kwamba mpira una matokeo magumu sana. Sio matokeo ya kuongea kwenye redio kwamba hivi na hivi. Na usiwaaminishe watu kwamba wewe unaenda uwanjani kushinda. Unaenda kushindana naye nini? Ni mshindani naye anataka matokeo. Wewe cheza zile dakika 90. Ukipata matokeo jitambe.
Alberto, Yanga wamepoteza Mbalali dhidi ya IHEFU. Lakini kumbuke walikuwa wanatumia uwanja wa Chamazi, walikuwa wanashinda 5-5. Hivi Chamazi pana nini pale Yanga akitumia uwanja ule wa Chamazi?
Chamazi Yanga uwanja wao. Sisi uwanja wa Chamazi unatukataa. Umeona game ilivyokuwa ngumu? Si hatuja kupata matokeo mazuri Chamazi. Lakini Yanga Chamazi uwanja wao, si uwanja wa nyumbani. Pamoja na kutufanyia fitina si pale tupigwe. Wewe Azam unajua sisi tunacheza saa 10 tuna mechi ya Champions League, wanaingiza timu mazoezini mpaka saa 5. Azam wanafanya mazoezi. Si watu kutuchafua tu kwa sababu wale na Azam ni wale wale. Umeona? Na ule Azam ndio uwanja wao. Unaona bana? Ndio uwanja wao. Lakini sasa yote kwa yote sisi tunawaacha na uwanja wao, sawa bana. Sisi hatuangalii uwanja. Sisi tunaangalia tunaenda kucheza timu mkoani, uwanja wote sisi tunacheza na tunatafuta matokeo tu. Sasa wao kama wamekalili kwamba uwanja wa Chamazi ndio uwanja wa kushinda goli 5 au 6, wanafeli.
Unaweza kusema kwamba Yanga pale Chamazi kama kuna kitu hivi kinafanyika.
Wale si jamaa sasa hivi unajua kama wana undugu fulani, wameshakuwa jamaa. Ndio maana unaona Chamazi Yanga kama vile ndio uwanja wa nyumbani sasa. Yaani kama vile Yanga ndio nyumbani afu Azam wale kama ni wageni. Yaani tayari washautawala ule uwanja. Na mashabiki wote washajua kwamba si uwanja wa Chamazi ndio uwanja wa nyumbani. Sawa bana, na ndio maana wanajipigia tu pale timu inayoingia lazima kupiga. Umeona eh? Sisi tukija pale tunakuwa matokeo. Aliongea Kisugu. Mechi ya kule Zambia. Aliongea mechi ngumu kabisa ya Simba itakuwa marudiano na Power Dynamos Dar es Salaam kwa uwanja wa Chamazi. Na kila mshabiki wa Simba ulikuwa ukimuuliza bana vipi Chamazi? Bana alikuwa ana imani na Chamazi. Ni uwanja mgumu sana kwetu ule kwamba tunacheza pale lakini si kuna kitu gani Chamazi. Kwa hiyo mwana Simba wote, mshabiki wote Simba bana, mechi inafanyika Chamazi. Watu kwa na wasiwasi. Umeona ule uwanja uko umetulia pale, watu wanaangalia tumepigwa goli la mapema lile pale, umeona eh? Timu inasafa, kipindi cha kwanza kimeisha, kipindi cha pili mpaka jamaa wanajifunga. Watu wamefanya maombi sana. Lakini uwanja wa UTOPOLO umeshauchafua mbaya jana yake ili sisi tupigwe.
Kwa uwanja hivi viwanja vya mikoani Yanga ndo hawaviwezi sasa. Lakini
Sio haviwezi, hawana wachezaji wa kucheza uwanjani. Bwana hawana wachezaji. Bwana hawana wachezaji. Sasa kutoa wachezaji na kuangalia kiwanja tofauti. Wewe ingia uwanjani, pambana. Sasa kama umekalii tu kiwanja kimoja ndio kuipa matokeo, alafu itakuwaje? Bado kuna kiwanja kiko cha Kambarage kusema Mashujaa huko. Viwanja ukiangalia utafikiri Palilo. Unajua Palilo hakuchezeki, lakini sasa lazima una wachezaji wa kucheza kule. Sasa kule unampeka Skudu. Skudu mtu wa kucheza mapiano wapi na wapi na mpira. Lazima mpigwe.
Nakwambia kwamba Ayubu mbovu kije jana kuna magoli goli amefungwa, kaona watu wanashangaa hivi Diarra vipi huyu?
Ndio maana nakwambia umeona mistake za goalkeeper. Hamna goalkeeper anapenda kufungwa. Umeona eh? Yanga wanamsifia sana kwamba Diarra ni bonge ya goalkeeper, si muda kamishare. Umeona magoli aliyofungwa jana? Na ukuta mkubwa si Yanga, sio sifia mwenyewe ndio mkuta ndio yuko national team. Umeona alivyopita na watoto jana? Yaani hivi mpira uko hivi, yani wapinzani wakisha kusoma ubovu wako uko wapi, watakuwasha. Mpira mchezo wa makosa, ukizembea mtu anapata nafasi anakuwasha. Diarra jana akachekesha. Angekopole golikipa wetu Ayubu ungesikia maneno, yani leo media zote mpaka kwenye dada ungesikia bana, sio golikipa, si umetele, umeona? Lakini kafungwa Diarra tu kimya. Si bahasha zile bana, msiandike chochote bana. Watu hawajaandika. Watu kimya na wanaangalia. Lakini angefungwa pale Ayubu pale. Da! Sasa hizi ndio story ya mjini sasa hivi. Radio zote ungesikia.
Je, kama ingekuwa ni Simba ifungwa afu ndio Robertinho vipi lakini? Gamondi vipi lakini? Kafungwa naona watu wametulia.
Sio apewe muda.
Nakwambiaje, unajua mimi kwa Robertinho yule kocha mimi namkubali sana. Ana matokeo mabovu mechi nyingi ambazo kacheza. Hajafungwa mechi nyingi. Acheza mechi nyingi, hajafungwa mechi nyingi, sawa bana eh? Kafungwa mechi chache sana za ligi na ndio kocha ambaye ni bora. Kwa hiyo achana na haya mambo ya kina Gamondi, sio ya kina nani hawa, achana nayo.
Ni mchezo.